Trust KTN to bring you a 360-degree coverage of that event tomorrow. Elsewhere, to a sad story, and a grade 6 pupil has died after being struck by a speeding vehicle near Gathoge Trading Center along the Mwea Embu Highway. Eyewitnesses say the driver of the saloon car, which was heading towards Mwea, lost control, veered off the road and rolled several times. When the vehicle finally came to a stop, the lifeless body of the 13-year-old pupil who had been walking home from school was found lying nearby. The driver fled the scene immediately, and police have since launched a manhunt.
Gari zinatokanga pale kwa ile mteremko zikiwa na spidi sana, alafu vile zinakujanga na spidi hazitambui kama mtu wa boda ako kando ama mtu mwingine mwenye anatembea na miguu ako kando, zinakujanga tu kama zimepita.
Upande huu mwingine nayo hii personal ikakuja ikafurahi, na upande huu mwingine ikaangukia mtoto ambaye alikuwa anatoka shule. So tuko na hofu sana kwa sababu hii barabara tumekuwa tukilia sana tuwekewe bump hapa ndio hii ajali ziishe, kwa sababu hii sio ajali ya kwanza hapa, haiwezi maliza miezi miwili kama hakuja kufa mtu.
Hata watu wamekuwa wakikufa, watu wa bodaboda wamekuwa wakikanyangwa tena wanakanyangwa vichwa, sababu gari zimekuwa zikikimbia sana hapa sababu ya hii mteremko. Na hii area iko na makanisa, iko na shule, iko na shule tatu ziko hapa, iko na makanisa tatu iko hapa, na watu wanakuwa wakipita hapa now and then, watu wa boda, watu wa miguu.
Hata kama serikali inaweza pengine kutuwekea vyuma, hizi vyuma ambazo zinawekwa sides kwa barabara, ili hizi na bulbs pia, ili mtu akitoka kule juu ama pengine akitoka upande huu mwingine anaweza kuanza kuslow, because that is the most the concern ambayo iko hapa.
Quite sad, and may the young soul rest in peace.